Pombe inatengenezewa hapa. Ile pombe imetengenezwa hapa, tumekuja kupata carton 136 ambaye is oversorted bloods, na kila katoni iko na chupa 20. Pia tumepata kupata kemikali ya ethanol ambaye ni lita 1000 ikiwa kwa drum 4, na pia tumepata machupa ambaye tuna suspect ya kwamba huwa inatumika hapa kujaza hii pombe ambaye ni chupa 10,000. Pia iko na counterfeit stamps ya KRA ambaye tumeweza kupata kwa hii nyumba, na tumeweza kufanikiwa kushika watu wawili ambaye wako kwa custody for now na watatusaidia kwa uchunguzi. Pia ningependa kusema ile mwenye nyumba alikuwa ame rent nyumba ameweza kukwepa mitego yetu na ameweza kutoroka, lakini ofisa wetu wa kikosi cha upelelezi bado wanamfuata na tuko na hakika kwamba tutampata. Ningependa kuhimiza wakazi wa hapa Kahawa Sukari waweze kushirikiana na polisi, ndio vitendo kama hizi ambaye inatengeneza pombe hii haramu isije ikakuja kudhuru watoto wetu ambaye wanaishi hapa na wale wanaishi mahali pengine. Na pia tuweze kushirikiana pamoja, kwa sababu tukishirikiana pamoja tunajua kwamba vitu kama hizi haitakuwa inatendeka tukifanya kazi kama kitu moja.
Tumepata pombe haramu na imepatikana kwa kijiji ndani, mahali watu wanaishi, na mi nataka kuhimiza wananchi wawe waangalifu, kwa sababu hizi manyumba ambaye mahali watu wanakaa haistahili kuwa mahali ya kutengeneza pombe haramu. Lazima watu waendeshe biashara halali, kwa sababu huyu mtu inaonekana alikuwa ametembea kila mahali, so amekuja hii kijiji, so lazima tutafute tujue ako wapi, na hatuwezi kukubali afanye biashara ya kuumiza watu.
Hii bado ni mingi sana hii. Jazia mahali, jazia, endelea. Jazia. Unawashia wapi? Hapa.
Sasa from here ndio inawekwa kwa madrum. Alafu na hapa inaweza kufunga ama nini inatolewa ile. Is a filter.
It's a filter.
Is a filter.
Oh, this place is still.
Yeah.
It is two.
Suspicious, huh?
Sababu ukiangalia iko na different colors.
Yeah.
That is more clean. This one is more dirty.
The filters, eh?
Oh.
Yeah.
3, 4, 5. 2 by 5, eh?
Oh. Okay. Sawa.
See for KRA and even for K nini KEBS.
Okay. Oh.
Yes.
Na hii ingine iko ingine.
Fake, fake.
Yeah.
Yeah, fake. Ready for consumption.
So you can see that you have the KRA and you have the KEBS.
Oh. Okay.
Yeah. Good.
Oh, yeah.
Mm.
Very serious, eh?
Iko mtu anatengeneza pombe haramu, anatengeneza pombe na hana license yoyote ya national government ama ya county government. Ya kwanza, kwa wale ambayo wanafanya maneno kama hii ni si mzuri, sababu kutengeneza pombe ambayo ijapitishwa na serikali ni kitu mbaya, tena kupatia wale watu wananchi wakunywe inakuwa mbaya. Ya pili, kwa wale ambayo wanauza pombe sana sana kwa liquor ya Kahawa Sukari ama Kenya mzima, wakuwe waangalie kwa wale watu wanawauzia pombe, sababu kila pombe iko na kampuni yake. Wakuwe wanajua mwenye anawauzia pombe wauzia mtu lazima kuwe ako na license ambayo ni ya kampuni.
And then when it came, we found that tulikuja tukakuta kuna an illegal brewery ambayo inaendelea hapa. Tumeingia ndani tukakuta pombe inatengenezewa hapa mingi, na tukakuta iko na makaton mingi yao hata ni ile makampuni ambayo inajulikana la Kenya Wines Agency. Hata zile pombe inatengenezwa ukienda ukiangalia unaona ni kama ni very official kwa sababu iko na seal ya KRA na pia iko na seal ya KEBS na even the seals they are real. Hii sio mara ya kwanza, kuna wakati mwingine ilifanyika namna hiyo, nafikiri 2023, na tuliweza kufanya tu namna hiyo na ilienda ikanyamaza kidogo, lakini ile kitu ningeenda kuambia neighbors wote especially wa Kahawa Sukari, ni lazima kila mtu ajue jirani yake na ajue jirani yake anafanya nini na anakaa namna gani. Ukiona jirani hashughuliki na kuungana na watu wale wengine, unakuwa na.
Ile ya kwanza kitchen. Oh, sawa. Nataka tushone.
Sasa wametoka Juja wamekuja huku. Kwanza.